Kabisa kabisa.
Hapa ni nyumbani.
Mm.
Khadija Mwanamboka, tukizungumzia hili jina, inawezekana hata kama mtu hakujui kwa moja kwa moja kwa undani, lakini ni jina ambalo limekuwa maarufu sana kwenye mitindo na ubunifu hapa Tanzania.
Mm.
Yaani ni mmoja kati ya wabunifu wakubwa ambao tunajivunia hapa nchini kwetu Tanzania. Uliwezaje? Maanake umeanza siku nyingi, na kipindi ambacho umeanza wewe, kusema za ukweli kabisa, kwa mimi ninavyoona, haya masuala ya mitindo na ubunifu hayakuwa kivile. Utandawazi, teknolojia, jinsi tunavyokwenda ndo sasa na sisi tunajifunza masuala ya ubunifu, tunaona umuhimu wa mitindo na vitu kama hivi. Uliwezaje? Ulianzaje? Natamani kujua.
Mm.
Mimi nimeanza nikiwa na miaka 18.
Binti mdogo kabisa.
Ilikuwa 96 hiyo.
Mm.
Yeah, nimemaliza tu form 4. Mimi nikaa akili yangu yote nachora tu michoro, nataka kuonyesha watu kwamba naweza kubuni nguo.
Mm.
Na mimi kwa sababu nilikuwa mimi na ikiwa sikukuu naambia msinunulie nguo, twende mkanunulie vitambaa.
Mm.
Afu naenda kwa fundi namuelekeza.
Mm.
Nikivaa watu wananisifia.
Anakushonea mtindo unaotaka.
Alafu shule pia zamani kulikuwa kuna zile party za shule.
Mm.
Wenzangu wanavaa nguo kutoka nje, mimi nanunua kitambaa kale ya kwenda kwa fundi ananishonea, lakini watu wananisifia, wanapenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza hivyo, then nilivyomaliza form 4 nikasema nataka kufanya fashion show yangu mwenyewe.
Ndio.
So nikaandaa, ni miaka 18 nakumbuka nikawa nauliza nafanya, yani naenda wapi, labda kama kuna kibali nini.
Mm.
Nakumbuka nikaelekezwa na Masud Masud.
Mm.
Actually mimi jina langu la kuzaliwa naitwa Hadija Said Saad.
Mm.
Lakini Masud Masud alipokuwa ananielekeza sasa njia ya kupita, akaniambia unajua ukiwa unafanya jambo lolote lazima uwe na jina ambalo litakusaidia kukua haraka.
Mm. Mm.
Sio hilo ambalo umezaliwa nalo. Nikasema sasa itakuwaje nibadilishe jina langu?
Mm.
Akaniambia kwa sababu familia yetu inajulikana kwa mambo ya transport, wanaitwa Mwanamboka.
Mm.
Akasema tukubadilishe uwe tuende kule tukaandikishe Khadija Mwanamboka.
Mm.
Itakuwa rahisi tukikutoa kwenye magazeti kama Khadija Mwanamboka kwa sababu uta identify na family business yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapelekwa BASATA, nikasajiliwa kama Khadija Mwanamboka.
Mm.
Kwa hiyo nilipotoka kwenye gazeti mara ya kwanza nimetoka kama Khadija Mwanamboka.
Mm.
Na natizama, yani naanza nishabadilisha jina.
Mm.
So yeah.
Eh.
So jina la kikazi ni Khadija Mwanamboka. Kwa nimeanza nikiwa na miaka 18, nilichukua tu rafiki zangu nikashona nguo, nikaenda Zanzibar nikanunua vitambaa nakumbuka, nikashona 96 hiyo.
Mm. Mm.
Tunafanya mazoezi nyumbani. Nikikaa nikifikiria, nikiangalia, sijui ujasiri nilipata wapi, kwa sababu miaka 18 Tanzania hakuna TV stations kama hivyo.
Mm.
Ndio.
Mm.
I think kulikuwa kuna yani ni moja tu radio nakumbuka moja.
Mm.
So hakuna ma internet.
Mm.
Alafu nauliza rafiki zangu, yani kipindi kile nikiwaambia nifanye vitu nyie na nyie mnakubali tu.
Mm.
Sasa tunataka kupanda juu ya stage.
Eh.
Yani wananisikiliza kwa sababu wote umri mmoja, unajua Mimi wadogo wangu wote umri mmoja, lakini wananisikiliza, wananiamini, yani unajua wanakwenda.
Ndio, kila mtu ana ndoto zake. Eh. Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah nikafanya, nikatoka kwenye magazeti, nikawa naendelea nafanya shows, unaona.
Mm.
Mimi ni designer ambaye nimefanya shows sana kuliko kuuza nguo zangu. Kwa sababu lengo langu nilikuwa nataka kuonyesha watu kwamba unaweza ukavaa nguo ambayo imebuniwa na kushonwa Tanzania na ukapendeza.
Mm.
So kama nimeongeza, nitaka watu wathamini mavazi yetu hapa.
Mm. Ndio.
Yani nilikuwa nahisi kama nimepewa jukumu la kwamba watu wapende kuvaa nguo za Kitanzania.
Eh.
Kanga, show yangu ya kwanza naongelea 96, nimeshona suti ya kanga. Mtu anaweza kuvaa ofisini.
Suti ya kanga.
Mm.
Suti ya kanga. Yeah.
Mambo ya Kitanzania kabisa, lakini ukayaweka kwenye mtindi.
Yes, sasa kwa 96 mtu kuvaa kanga umeshona unaonekana kama mshamba au una uwezo.
Eh.
Unajua zamani nguo za kushona zilikuwa zinaonekana kama
Mm. Ni kweli. Za kushona, za mtumba
Zinashushwa hadhi.
zinashusha hadhi sana.
zinashushwa hadhi.
Yes.
Ready made ndio ilikuwa inapewa hadhi.
Yani umenunua nguo umetoka nje ndio unaonekana wenyewe pambe.
Mm. Eh, eh, mm.
Lakini yeah. So yeah, nikafanya hivyo shows, nikaja ku Marehemu Ruge wakanipa kazi, Marehemu Ruge na Marehemu Amina Mongi. Basila Mwanukuzi alikuwa anashiriki Miss Tanzania. Labda safari yangu ilikuwa kirahisi hapo.
Mm.
Nikapewa jukumu la kumdesignia nguo zake za kuingia kwenye Miss Tanzania sasa.
Mm.
Yes, vazi la usiku na vazi zamani kulikuwa na beach wear na designer wear. So nikamtengenezea Basila, Alhamdulillah akashinda. So aliposhinda sasa ile nguo yangu ya usiku watu walikuwa wamenunua, ya Basila nilitengeneza mimi. So watu wakawa wananiuliza mimi, walifikiri nimeinunua labda nje nikampa Basila. Nikamwambia no, asi niko hapana, yani nilikuwa na fight watu wajue nimeitengeneza mimi.
Wewe mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo sasa ndo Masudi Masudi akanishika akaniambia sasa watu wanahitaji kujua kwamba wewe ndo umebuni. Tufanye interview. So tukaingia tunaenda tunafanya interview, unaelezea kazi yangu nimefanya hivi. Lakini ndo mdogo nakwambia na miaka 18 watu
Kwanza Masudi Masudi
Ndio.
hawaelewi.
ulikutanaje naye? Maanake unajua Masudi Masudi ni mmoja kati ya alikuwa mtangazaji mkongwe.
Masudi Masudi
Mchora cartoon pia eh? Au sio?
Huyu ni Masudi
Masudi Masudi ni mtangazaji.
Mimi nasema
Masudi. Wewe unasema Masudi Kipanya.
Wewe unasema Masudi Kipanya. Masudi Masudi ni mtangazaji kipindi hicho, yeah. So mimi Masudi Masudi ni family friend, amesoma na marehemu mamangu. So ananijua toka niko mdogo.
Nishamjua alikuwa tall hivi kidogo, ana rangi ya
Tall mwembamba.
Kama
nani kama
Yes, yes.
Mpemba hivi.
Mpemba, nishamkumbuka.
Yes. Yeah.
Nishamkumbuka. Alikuwa kituo kimoja hivi cha TV eh?
Yes, yeah.
Nishamkumbuka tayari.
Yeah.
Kwa alikuwa na urafiki kwenye familia.
Ndio, kwa hiyo nikamfuata yeye, nikaona kwa sababu yuko kwenye media atanisaidia, na ndo aliniongoza, ndo pia akasema tubadilishe jina tu Khadija Mwanamboka, ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kipindi hicho kulikuwa na wabunifu wengine ama kulikuwa na wewe tu?
Walikuwepo wamama, alikuwepo wamama, yani actually wamama ambao mama wangu alikuwa anashona nguo kwao. Kulikuwa kuna Stella Gwao, kulikuwa kuna kina Elinda Sayo pia walikuwepo, wale Farida Fashion, ni wamama sana. Yes.
Asia kipindi hicho kilikuwa bado eh?
Alikuwa anafanya, lakini ndio yani wote ni watu wakubwa sana ambao wanaweza kuwa mama zangu.
Wakubwa kuliko wewe.
Yes, yeah, yeah.
Ndio. Hongera sana.
Manake nilikuwa natamani kujua, unajua kupewa nafasi ya kumvalisha Miss Tanzania au kuwakilisha mavazi yako na ubunifu wako kwenye jukwaa kubwa kama la Miss Tanzania, na maana watu wamekuamini na wameamini kazi yako.
Yani mimi ni
Sasa kufika mpaka pale na kupata hiyo nafasi, nafasi ni kubwa.
sasa Basila alikuwa rafiki yangu, nikasema kama hatu ni yani hawa wameniamini, je, Basila ataniamini? So nilikuwa na wasiwasi. Sasa imebidi nimefanya presentation kabisa kwamba nguo itakuwa hivi, nitatumia vitambaa hivi nini. Nikasema Basila akikataa hapa.
Imekula kwangu.
Lakini alhamdulillah alipenda sana the design.
Maskini.
Akashinda. Yeah, sasa alivyoshinda sasa na mimi ndo nikasafiria nyota hapo hapo.
Hiyo ikakupandisha hiyo.
Ndio.
Jirani yetu, pamoja na yote, hebu tusikilizane. Yule mwamba, siku za mwamba kuingia ama kufika hapa Crown Media zinasogea tena hapa kwenye kipindi cha Jirani.
Zinasogea.
Mwamba ni nani? Mwamba bwana anakuja na anatua hapa akiwa ndani ya Honda, analetwa na Honda mwamba. Kwa hiyo najua mnasubiri kwa hamu kama jinsi ambavyo tunapiga kwenye mshono na safari tunapiga pale pale. Tunajua mjapona, lakini tunapiga pale pale kwenye mshono.
Utafumuka. Utafumuka.
Mwamba anakuja na Honda. Tukizungumzia Honda ni kampuni nambari 1 duniani kwa uzalishaji wa pikipiki za viwango bora zaidi.
Ndio.
Tunajua kwamba wamba huwa wanakuja humu kwa staili tofauti tofauti. Tunajulikana. Sisi tukikwambia bwana kuna shughuli au kuna jambo letu, unajua hatuna jambo dogo.
Basi we hiyo jua ni sheshe mshembule.
Sheshe?
Ni sheshe mshembule.
Riyama akasema, jamani, mwamba anakuja na siku zinakaribia. Endelea kusikiliza Crown FM, endelea kusikiliza Jirani. Mwamba analetwa nchini na Honda na anatua kwa kishindo kikubwa. Hatuna shughuli ndogo majirani.
Na sio Honda moja. Kuna zitakazomsindikiza.
Za kutosha.
Wewe Mariamu Shangai, huyo mwamba hajulikani wa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wewe uogopi?
Taiku, yani mimi naanza kupata picha ya ule msafara wa zile Honda. Tunazungumzia Honda ziko pale zinaingia hapa Crown FM.
Wewe uzimii.
Crown Media.
Wewe uzimii.
Paka yani unajua ile picha inakuja tu kichwani, alafu yani naona hata siku hazisogei.
Mimi ndugu yangu kizimia watantia maji, naona sijui nitadidi kabisa. Maana nikizimia nitatiwa maji nitakuja juu.
Inawezekana ukazima kabisa.
Yaani hata sielewi kwa kweli.
Sawa, turudi kwa Khadija Mwanamboka. Kipindi hicho na sasa, mabadiliko ambayo unayaona kwenye tasnia ya ubunifu pamoja na mitindo.
Mimi kwa kweli nawaambia kila siku, nawaambia kwamba mko kwenye wakati sahihi wa kufanya fashion, kwa sababu yani tuna TV stations nyingi sana. Unajua kwenye fashion TV mtu anaona, tuna digital online media ziko nyingi sana, na content ndio kila kitu sasa hivi.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Ehe, unaona sisi zamani mimi nilikuwa na album unapiga picha, unasafisha, unaweka kwenye album kawaida kabisa, unatembea nalo.
Ndio.
Nikitaka Mariam wewe uone kazi yangu inabidi nikufuate wewe.
Leo una click Instagram, una post tu, watu wote wanaokufollow wanaona dunia nzima, unaona eh?
Anaona ndani na nje ya nchi, dunia nzima, ndio.
Kwa hiyo imekuwa rahisi sana sasa hivi kupromote kazi zako, na vile vile Watanzania wamekubali na wanapenda kazi za wabunifu wa Tanzania.
Mm. Mm. Ndio.
Wabunifu wanafanya business nzuri sana, unaona.
Mm.
Kwa hiyo tasnia iko vizuri sana.
Na ni wabunifu gani ambao tunao wewe kama mkongwe wanakukosha unasema yani hawa kwa kweli hapa tulipofika wanafanya kazi nzuri?
Mm.
Kuna wa kike, kuna yule Ana Design, yuko very
Ndio.
Ana Collection.
creative.
Nambari moja,
Yuko very creative, anafikiria nje ya box, ana ujasiri, unaona, kwa sababu anaanzisha mpaka chuo, kitu ambacho mimi watu wengi walikuwa wananiambia, Khadija huko siku nyingi fanya mambo mengi, unaona.
eh. Ndio. Ndio. Mm. Eh. Mm. Kweli.
Yes. So no, mi nafanya, lakini for some reason sifanyi, sifundishi designing.
Hujawahi kufikiria kabisa wewe?
Nafundisha kuchora, lakini nafundisha watoto ambao watoto yatima.
Watoto wadogo.
Yeah,
Okay.
Mm.
tunafundisha, tuna kitu tunaita Ujuzi Hub ambao tunafundisha watoto yatima.
Mm.
Sasa pale katika kuchora, wale wa kike automatically unakuta anachora gauni.
Ndio.
So then tunajua huyu anataka kuelekea huko. Yes, yeah.
Mm.
Sio exactly ile profession yangu, lakini sanaa ni sanaa, art ni huko huko.
Mm.
So yeah, alafu sio lazima, kwa sababu mimi nimekuwa kwa miaka mingi nifanye kila kitu nifanye mimi. Ndio maana nimemtaja wa kwanza Ana, because ni kitu ambacho kinahitajika Tanzania, ila kwa sababu umekaa miaka mingi watu wanahisi kwamba wewe ubebe hilo jukumu au wewe ufanye, Khadija ufanye.
Mm. Eh. Kweli. Mm.
Lakini mimi kama Khadija nimeanza toka miaka 18, nina other things nataka kufanya, unaona, na ambacho alhamdulillah nimeweza kufanya.
Mm. Mm.
Nimetaka kuwa na tamasha la taarabu,
Mm.
Umefanya.
nimeweza kufanya.
Ndio.
Nimetaka kuwa na kipindi cha radio, ninacho kipindi cha radio.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye
Na pia sasa hivi Mariam, pole da Khadija na nimekukatisha, naona kwenye mitandao ya kijamii kuna jambo analifanya.
Tutakuja kulizungumzia, natamani aendelee kunitajia wabunifu.
Ndio maana nakwambia ni huyu maji. Da Khadija ni maji mtoni yupo,
Ye, ni kweli.
Wabunifu.
baharini yupo, kwenye bomba yupo Mariam, mfano wa kuigwa.
Ni kweli. Na umemtaja Ana Collection, tulikuwa naye hapa juzi.
Mm. Eh.
Ala.
Na akaja kutuelezea kuhusiana na chuo chake, chuo cha Ana Collection Fashion Academy. Jinsi
Mm.
Anapambana sana.
kazi anayofanya, tunavyoona ubunifu kwenye mitandao, vijana wake ambao amewatoa na amewapika.
Mm.
Sisi kama majirani tukawiwa, tukasema na sisi tutawawezesha vijana 15 kuwapeleka kwenye chuo chake kile cha ufundi.
Eh.
Oh, that's nice.
Sisi majirani tutawalipia na tutawawezesha pale.
Eh.
Kwa hiyo ndo mchakato ambao tunaendelea nao.
Kabisa.
Sasa mimi naomba hao ambao mmewachagua tayari kama mmeshawachagua,
Mm. Mm.
Bado ndo tuko kwenye
ndio
Bado ndo tupo kwenye
mchakato.
mko kwenye mchakato.
mchakato. Eh.
Okay. Basi mkishawapata naomba mnitafute, na mimi naweza nikaamua nikafanya master class nikaongea nao kuhusu
Mm. Mm. Sawa
Safi sana.
branding.
sawa. Mtu wa maana kabisa Dada Khadija bwana.
Umeona sasa vijana, hii nafasi itumieni.
Mtu wa maana kabisa.
Mpaka Khadija Mwanamboka kaingia ndani.
Tumieni. Hatari.
Si tulivyosema tunachukua vijana 15 tunawapeleka kwenye chuo chake, akasema na mimi nitaongeza watano ambao watakuja bure kupitia huo mchakato wenu. Kwa hiyo
Okay.
Mm.
tutapata vijana 20 ambao watakwenda kupikwa pale AFA,
Sawa.
Mm.
na tutajivunia kwamba hawa bwana wamepitia kwenye chuo chetu cha mafunzo hapa hapa nchini Tanzania, lakini kama jirani tumewashika mkono na tunafurahi kama na wewe umependa wazo letu na unataka kuwa sehemu ya ushiriki.
Ndio. Mm. Kabisa.
Yes, yeah, nataka kuongea nao kuhusu self branding kwa sababu unaweza ukawa mbunifu mzuri, lakini kama hujaweza kujipresent wewe mwenyewe unaweza ukakuta watu hawakuchukulii serious.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ndio.
Ndio.
Unaweza ukawa na kazi nzuri, lakini kama hujajua kujibrand wewe mwenyewe, kubrand kazi yako, unaweza ukachelewa kufika malengo.
Mm. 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 Ndio.
Unaona?
Kwa hilo tatizo analo pia vijana wengi ambao wako kwenye hii industry.
Ya mtu unakuta kashona nguo, lakini mwambie aelezee, hawezi kuelezea.
Mm.
Hawezi kuelezea.
Ndio.
Yes.
Tatizo hilo.
Yes, au target mteja wake ni nani?
Mm. Mm.
Amuelezee mteja wake.
Ndio.
Unaona?
Eh.
Ni ngumu. Na well, just kukaa nao kuwapa experience yangu kidogo sio mbaya.
Mm.
Wanasema unapoongea na wewe pia una gain kitu.
Ni kweli.
Kwa sababu unakumbuka kitu.
Hakika.
So yeah, naweza nikaamua tunafanya masterclass, tunaongea tu, Tuna share.
Hakika. Eh. Eh.
Mimi na vitabu vingi sana vya fashion na kitabu special kwa ajili ya kuchanganya rangi.
Mm. Ndio. Mm.
Uchanganyi tu nyekundu na sijui pinki huko.
Mm. Damu atisikuoni.
Kila kitu
Kumbe kila kitu kina
Mm.
ina maana yake.
maana yake.
So tunaweza tukaongelea vitu kama hivyo.
Mm.
Ah, safi sana.
Sawa sawa.
Umemtaja Ana Collection, mwingine ulikuwa unaendelea.
Mm.
Okay. Kuna napenda Ali Remtula pia.
Mm.
Yuko kama unavyosema, yuko bold, yuko creative, yani yuko hivyo.
Mm.
Kuna mwingine kidogo yeye sio sana sasa hivi kwenye majukwaa, anaitwa Zamda George.
Mm.
Zamda George ana ile wanasema yani anawaza kitu kinachokuja. Yani yuko very innovative.
Mm. Mm.
Yeah, so wako wengi sana siku hizi, wako wengi sana.
Mm.
Kuna mwingine juzi tulifanya naye pia kwenye shughuli ya kansa, yeye anatumia easy tie and dye, anaitwa Style by Toxic.
Mm. Mm.
Anatumia hizi tie and dye. Wako wengi kwenye suti, napenda Mtani, napenda Martin Kadinda.
Mm.
So yeah, wako wengi.
Martin naye wa muda, mashallah. Wa muda.
Na ni kijana mdogo anafanya vizuri, tunajivunia pia.
Mm. Kijana mambo makubwa. Sana sana.
Unajua Martin alianza kama model.
Alianza kama modo,
Alianza kama model, yeah.
Mm.
baadaye ndo akaingia.
Wako wengi tu sasa hivi yeah, anakuwa model lakini anaona ndio yuko kwenye hii industry, anajua na nini, kwa hiyo anafanya.
Mm.
Umeshawahi kuwavalisha wasanii mastaa wetu?
Sana zamani au waimbaji sana zamani. Mi actually nilifanya event I think 2001. Hiyo event ilikuwa na launch mashati ya kiume na ilikuwa sio fashion show, ilikuwa wasanii wanapanda juu ya stage wanaimba. Nilifanya na Banana Zorro, nimefanya na Mr Blue,
Mm.
Professor J anafanya ile concert zake, alikuwa anavaa ma t-shirt.
Mm.
Mimi nakumbuka namwambia Marehemu Ruge, kwani wanapenda kuvaa ma t-shirt hawa? Akasema basi washonee. So nikamshonea shati la batiki. Ameimba Chemsha Bongo first time kwenye stage, mimi nimemvisha ka batiki.
Mm.
Yeah. Zamani mimi akija msanii, mimi paka Brenda Fassie nimemvisha. Tena kumbuka Brenda Fassie alomvisha ni marehemu Amina Chifupa.
Mm. Wote marehemu sasa hivi.
Ah, kweli legends.
Yes, yeah, nilimuomba naomba kanivishia, akapanda, mimi naona aibu, akapanda juu ya stage akaenda akamvisha haraka haraka, mpaka picha ninazo.
Sana. Mm.
I saw.
Mm.
Koffi Olomide alivyokuja hapa. Yes, nawaomba waandaaji, naomba mimi nimvishe, kamshonea.
Mm. Ah, fursa alizitumia Dadija vizuri.
Yes. Unajua ukiwa kijana unakuwa huna uoga na nguvu inakuwa nyingi sana.
Eh, eh, ni kweli.
Energy iko nyingi sana. Sasa hivi kidogo tu unachoka au unaweza ukalifikiria tu jambo, unaamua basi uishie huko.
Eh. Mm. Eh.
So nashukuru nilianza mapema kwa sababu nguvu ilikuwepo, nafanya vitu vingi.
Ndio.
Nikiangalia niliwezaje kufanya vitu vyote hivyo. Yes, yeah.
Mm.
Na unafikiri wa hawa wabunifu ambao wamepata nafasi ya kuwavalisha wasanii wetu sasa hivi wanafanya kazi nzuri ambayo inastahili?
Unajua sasa, ngoja nikwambie.
Mm.
Unaona mimi zamani nilikuwa naomba wale wasanii kuwavisha. Sasa hivi wale wasanii ndio wanaomba ubunifu.
Mm.
Unaona sasa ilivyogeuka na ujue kwamba tasnia sasa hivi iko kubwa.
Imekuwa
Ni kweli.
Yes, yeah.
Na wabunifu nao wanaringa watu wao wa kuwavisha.
Yani yeah.
kazi yao unaionaje?
Mm.
Kazi yao hawa wabunifu.
Kazi ni nzuri, lakini ningeomba pia waongeze manjonjo sana ya Kitanzania, kwa sababu unaweza kumkuta msanii yuko kwenye stage kavaa USA sijui.
Mm. Mm.
Sasa nawaza yule Rihanna atavaa Temeke hapa?
Mm. Anatangaza nini? Jamani.
Au yani ni actually huwezi kuamini. Yani that's how much na kwambia, na sasa naona kama nimepewa jukumu. Mimi nilishawahi kumpigia stylist wa msanii.
Mm.
Namwambia jamani, hiyo cut out baada yes kaandika hapo sijui USA.
Kwa nini?
No, ilikuwa Brooklyn. Brooklyn ni mji ambao uko New York. Nikamwambia kwa nini usingeka Temeke?
Mm.
Au kaeka Paje?
Ilala na upaje.
No, Zanzibar. Unaelewa? Because that's how you promote, yani una promote sehemu zetu kwa kutumia mavazi.
Mm. Ndio.
Sasa why tuna promote Brooklyn? Brooklyn ni Marekani. Hawezi sijui Ashanti sijui nani avae nguo imeandikwa Temeke au Ilala.
Mm.
Yeah.
Lakini tunaweza tukafanya wasanii wetu wakavaa.
Labda kwa mpango maalum.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo nakumbuka kabisa nikampigia akaniambia wazo zuri dada, nitalifanyia kazi.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, kabla hatujaja kwenye Samia Fashion Festival, umeandaa jambo lako naliona sana kwenye mitandao, natamani kujua kwa nini Samia Fashion Festival, ubunifu na stara. Majirani, zoezi la kupiga tiki linakaribia Novemba 27, sio mbali, na tumekamilisha kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura weekend hii.
Ndio. Na leo ilikuwa kura za maoni kitu kama hicho.
Umeona eh? Sasa
Mi tena nikawa nimeshachelewa nikamwomba radhi mama, lakini na mdogo wangu wamekwenda kupiga kura za maoni.
Basi Oktoba 26, bado siku tatu tu, fomu zile za wagombea ambao wanakwenda kutangaza nia sasa katika serikali zao za mtaa, muda ndio utakuwa umefika wa kuchukua fomu kuanzia Oktoba 26 mpaka Novemba mosi.
Ndio. Ndio.
Unajiona unafaa, una vigezo, una akili timamu, uwe na akili timamu, umri ni kuanzia miaka 21, uwe mkazi wa eneo lile, uwe na chama husika ambacho huyo mgombea ndo kwa sababu zoezi la kuchukua fomu linaanza Oktoba 26.
Huyo sasa mgombea. Ndio.
Ukiwa umetimiza hivyo vigezo, unaweza ukachukua fomu na ukagombea nafasi yoyote katika serikali za mtaa kati ya zile ambazo zinakwenda kupigiwa tiki Novemba 27.
Ndio.
Unataka mabadiliko, inawezekana wewe ndo ukawa sehemu ya mabadiliko katika mtaa wako.
Gombea bwana Mariam.
Mie na ama mitaa mie.
Unafaa kabisa. Unafaa wewe Mariam, ujue picha linaanza Mariam una hasira.
Picha linaanza.
Yaani picha linaanza Mariam wewe ni muelewa.
Umenielewa sasa, nisikie basi.
Picha linaanza wewe unaweza kuzungumza na watu, una shida.
Changamoto sasa naama sana mitaa.
Na mara nakuchamba. Mara nakuchamba ukiniuzi. Sasa mimi nataka kuongozwa.
Nakwambia hivi, naama sasa mitaa, unatakiwa uwe kwenye mtaa mmoja wa kueleweka.
Uona ama sana.
Naama kama nyumbu. Sasa itakuwaje?
Aka mkono wewe unakuja kitandani unafanya kindumbwe ndumbwe.
Kwani Hadija, unataka hujai kufikiria nawe kuchukua nafasi form pale kwenye serikali ya mtaa wako?
Unahama unaona haya. Tena anaelekea.
Kila basi nikwambie, kila mtu, rafiki zangu, ndugu zangu, wewe lazima siku moja kakae kwenye vile viti vyekundu.
Anaelekea swa. Anafaa sana.
Na ukalifikiria hilo au?
Hapana, sio sana mtu, si, yani, sio mtu wa politics kwa kweli. Mimi I'm a creative person. Wacha nibaki huku kubuni.
Lakini huwa unachagua viongozi ambao unaona wanafaa, unashiriki kwenye kupiga kura.
No, napiga kura kwenye, yes, napiga kura.
Na umeshajiandikisha?
Okay, safi sana.
Yes.
Tayari eh?
Jirani wa maana sana.
Sasa tunaona tu kupitia mitandao la tunasikia kuhusiana na Samia Fashion Festival, ubunifu na stara. Ni nini?
Okay. Mimi kwanza nikwambie, mimi ni ule mtu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.